Mkutano huu umependeza na umepambwa kwa sababu ya suti zenu. Na mimi wakati wote nilipokuwa nawaona huko nidhani ni utashi tu wa mtu mmoja mmoja ili uwe smart. Kumbe ni matakwa. Wanaita koti ya tai, si ndio? Ambayo pia kumbe inatengewa na pesa kabisa. Ili mheshimiwa jaji, waheshimiwa mawakili, wasajili, lakini pia hata mahakimu, kumbe lazima mpige suti nyeusi au dark blue na tai na shati jeupe, sio la blue, jeupe. Sasa na sikujua kuwa hili ni tangazo kabisa la serikali namba 118 la mwaka 2018. Lakini mwanasheria mkuu anasema kile kilichotengwa kutoka mwaka ule sasa kimepitwa na wakati. Eti kweli mawakili mnaonekana mitumbani kweli? Hapana, hiyo sio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Akawa ananiambia na mheshimiwa mwanasheria mkuu akasema hatuishii kwenye suti tu, mpaka kiatu kiwe cheusi na soksi nyeupe. Sasa wale wapenzi wa suti wengine wanapokwenda Woolworths na maeneo mengine ya suti, ndiko ambako pia jaji na wakili anatakiwa kwenda huko huko. Sasa naiagiza ofisi ya utumishi, na ofisi hii kwa ofisi ya rais, iendelee kuangalia kiwango hiki cha 800,000 kwa sasa inaonekana kama havitoshi kabisa kupata suti na viatu. Na kwa kuwa sasa huu ni mwezi wa tatu na tunaenda kwenye bunge la bajeti kwenda kuomba mafungu, basi waziri wa nchi ofisi ya rais utumishi Mheshimiwa Simbachawene popote alipo alibebe hili, alifanyie kazi ili mawakili wetu.